Penzi la Amina, sehemu ya pili. Nilihisi mwili wangu ukiwa mwepesi, kana kwamba nilikuwa nimeingia katika ulimwengu usio wa kweli. Adam alifungua mlango wa nyumba ile ya kifahari, akaniashiria nifuate. Sikujua kama nilipaswa kumwamini, lakini sikuwa na chaguo jingine. Tuna muda mfupi sana, alisema huku akinitazama kwa macho makali. Watu wa baba yako wakigundua ulipo, hawatasita kuja hapa. Nilimeza mate kwa wasiwasi. Nilihisi kana kwamba maisha yangu yalikuwa yamewekwa kwenye mzani, yakining'inia kati ya uhuru na kifungo cha milele. Tulipofika ndani, nilistaajabu uzuri wa nyumba ile. Kuta zilikuwa zimepambwa kwa rangi za kifahari, taa zikiangaza kwa mwangaza wa kupendeza. Lakini uzuri wake haukufuta hofu yangu. Unasema mtanisaidia kuondoka kwenye jiji hili, lakini ni kwa nini mnajali sana kuhusu mimi? Niliuliza huku nikimwangalia Adam kwa mashaka. Adam alichukua kiti na kuketi kwa utulivu. Kama nilivyokuambia, mimi nilishawahi kupitia hali kama hii, lakini kuna kingine. Kipi? Niliuliza kwa sauti ndogo. Adam alisita kwa sekunde chache akasema, kuna mtu aliomba tukuhifadhi, mtu ambaye hataki upotee kama wengine waliolazimishwa kwenye ndoa za kifisadi. Nikakunja uso kwa mshangao. Nani? Adam alitabasamu kwa upole. Kaka yako. Moyo wangu uliruka kwa mshtuko. Kaka yangu? Lakini baba alisema alikufa ajali ya gari miaka 2 iliyopita. Adam akatikisa kichwa. Hapana Amina, kaka yako yuko hai na amekuwa akipambana kwa muda mrefu kuhakikisha unakuwa salama. Nilihisi miguu yangu ikilegea. Nilihisi mshtuko, huzuni na msisimko vikiniandama kwa wakati mmoja. Ikiwa kaka yangu alikuwa hai, ilimaanisha kuwa maisha yangu yalikuwa yamejaa ungo mkubwa. Kaka yangu yuko wapi sasa? Niliuliza kwa sauti ya kutetemeka. Adam alisimama na kugeuka kuangalia dirishani. Anakuja kukuchukua. Usiku wa leo utaondoka hapa na kuanza maisha mapya. Nilihisi machozi yakinitiririka mashavuni. Kwa mara ya kwanza nilihisi kama mwanga matumaini ulionachanua katika giza lililonizunguka. Lakini je, baba yangu angekubali kunipoteza kirahisi? Nilihisi mwili wangu ukipata baridi ghafla, moyo wangu ukipiga kwa kasi. Habari kwamba kaka yangu alikuwa hai ilipenya kwenye akili yangu kama radi. Ilikuwaje baba aseme kuwa alikufa kwenye ajali? Ilikuwaje familia yangu ifiche jambo kubwa kama hilo? Adam alinitazama kwa umakini, kana kwamba alikuwa anajaribu kusoma mawazo yangu. Amina, najua ni vigumu kuamini, lakini ukweli ndio huo. Kaka yako alilazimika kujificha kwa sababu aligundua mambo mabaya kuhusu biashara za baba yako. Kama asingekimbia, angekuwa marehemu muda mrefu uliopita. Nilihisi kizunguzungu. Nilikaa kwenye sofa kubwa la hariri na kushika kichwa changu kwa mikono miwili. Baba yangu alikuwa mtu mgumu, lakini sikuwahi kufikiria kuwa angefanya mambo ya kuhatarisha maisha ya familia yake. Adam akasogea karibu nami. Hapendi mtu yeyote kuingilia mipango yake. Hata wewe sasa hivi ni adui kwake kwa sababu hutaki kufuata kile alichopanga. Ndiyo maana unapaswa kuondoka haraka iwezekanavyo. Mlango wa chuma ulilia kwa kishindo. Niliinama kwa hofu, moyo wangu ukilipuka kwa mshtuko. Adam alisimama kwa haraka na kuchukua bastola kutoka kwenye koti lake. Kaa hapa, aliniambia kwa sauti kali, kisha akapiga hatua kuelekea mlango. Nilishika pumzi yangu nikihisi mapigo ya moyo wangu yakiwa mazito. Sikujua ni nani alikuwa ameingia, lakini nilihisi hatari. Baada ya sekunde chache, sauti nzito ilisikika kutoka mlangoni. Amina yuko wapi? Nikayafahamu maneno yale mara moja. Ilikuwa sauti ya baba yangu. Nilitetemeka kwa hofu. Alikuwa amenipata haraka mno. Nilimtazama Adam kwa mashaka, lakini uso wake haukudokeza hofu yoyote. Nataka binti yangu sasa hivi, vinginevyo hakuna atakayesalimika hapa, baba yangu aliongeza kwa ukali. Adam alirudi sebuleni na kuniashiria nijifiche nyuma ya kabati kubwa la mbao. Nilifanya haraka bila kuuliza. Baba yangu aliingia ndani akifuatwa na wanaume wawili wenye miili mikubwa waliovaa suti nyeusi. Walikuwa walinzi wake wa binafsi. Uso wa baba ulikuwa mkali, macho yake yakinitafuta kwa hasira. Adam, unajua unacheza na moto? Baba yangu alisema kwa sauti nzito. Adam alitabasamu kwa dharau. Moto upi mheshimiwa? Si unataka Amina aende kwa bwana harusi wake tajiri? Baba yangu alikaza taya. Sitaki mchezo huu, mlete Amina sasa hivi na nitawasamehe. Adam alitikisa kichwa. Hilo haliwezekani. Amina si bidhaa ya kuuzwa. Mmoja wa walinzi wa baba yangu aliinua bunduki yake kwa kasi. Hatuna muda wa kupoteza, tutachukua kwa nguvu. Nilishusha pumzi kwa woga. Moyo wangu ulikuwa kama bomu linalosubiri kulipuka. Adam hakusita. Alifyatua risasi moja angani kwa kishindo kikali na kila mtu akashtuka. Msiwashe moto msio na uwezo wa kuuzima, alisema kwa sauti yenye mamlaka. Baba yangu alitulia, kisha akasema kwa ukali, Amina ni mali yangu. Kama kweli unataka kumnyakua, basi ujiandae kwa vita. Adam alitabasamu kwa dharau. Nipo tayari kwa hilo. Ghafla, mlango wa nyuma wa nyumba ulifunguliwa kwa nguvu na sauti iliyokuwa ngeni lakini yenye mamlaka ikasikika. Hakuna vita vitakavyotokea leo. Niliinamua taratibu na kutazama. Mtu aliyesimama pale alifanya machozi yanitoke bila hiari. Kaka, nilisema kwa sauti ya mshangao. Alikuwa yeye. Uso wake ulikuwa na msimamo, macho yake yakiwa yamejaa hasira na uchungu. Alikuwa amevaa mavazi meusi ya kijeshi, akiwa na bunduki begani. Baba yangu alionekana kutoamini macho yake. Wewe bado uko hai? Kaka yangu alisogea mbele, akimtazama baba yetu kwa dharau. Nilijua siku moja nitarejea kukuchukulia Amina, na leo ndio siku hiyo. Baba yangu alitikisa kichwa kwa hasira. Huwezi kunichukua binti yangu, sitakubali. Kaka yangu alitabasamu kwa uchungu. Baba, Amina si mali yako, na hutasema kitu kingine chochote juu ya hili. Walinzi wa baba yangu walijaribu kunyanyua bunduki zao, lakini kabla hawajafanya chochote, milango yote ya nyumba ilifunguliwa kwa nguvu na wanaume wenye silaha wakaingia kwa kasi. Adam alitazama kwa mshangao. Hawa ni watu gani? Kaka yangu alitabasamu. Ni wanajeshi wa serikali. Nimemaliza michezo ya baba. Leo anaenda jela kwa uhalifu wake. Baba yangu alijaribu kusema kitu, lakini kabla hajafanikiwa, wanajeshi walimvamia na kumfunga pingu. Alipiga kelele kwa hasira, lakini hakuna aliyemsikiliza. Nilisimama polepole, machozi yakitiririka mashavuni mwangu. Kaka yangu alinisogelea na kunikumbatia kwa nguvu. Usalama sasa, Amina. Hakuna atakayekulazimisha tena. Nilihisi moyo wangu ukijaa faraja kwa mara ya kwanza. Maisha yangu yalikuwa yamebadilika kabisa ndani ya siku moja. Lakini je, nilikuwa tayari kuanza upya? Je, maisha yangu mapya yangekuwa na amani? Nilimtazama Adam kwa macho yenye wasiwasi. Kichwa changu kilikuwa kimejaa mawazo mazito. Je, huyu kijana alikuwa mkombozi wangu au mtu mwingine aliyekuwa na agenda yake? Tuna muda mfupi sana, Amina, Adam alisema kwa sauti ya upole lakini yenye msisitizo. Lazima tuanze mipango ya kuondoka hapa haraka. Nilihisi moyo wangu ukipiga kwa kasi. Nilikuwa sijui dunia yoyote zaidi ya maisha ya kifahari niliyokulia, lakini sasa kila kitu nilichoamini kilikuwa kimevunjika vipande vipande. Nikiwa bado na mshangao, niliketi kwenye sofa la kifahari ndani ya nyumba ile, nikichunguza mazingira yaliyozunguka. Ilikuwa nyumba kubwa, yenye mapambo ya kisasa, lakini utulivu wake ulinipa hisia ya hatari iliyojificha. Kabla hatujaenda popote, nataka kujua ukweli wote, nilisema kwa sauti iliyokuwa dhaifu lakini yenye msimamo. Nataka kujua kila kitu kuhusu baba yangu na mpango wake. Adam alinitazama kwa sekunde chache kabla ya kutoa simu yake na kufungua faili nyingine ya sauti. Alibonyeza play na mara moja nikasikia sauti ya baba yangu ikisikika wazi. Mpe pesa anayohitaji, lakini nataka binti yangu ahakikishe ndoa hii inafanyika. Hili sio swali, ni agizo. Kisha nikasikia sauti nyingine yenye ukali na ujeuri ikijibu, usijali bwana mkubwa, nitahakikisha Amina anakuwa mali yako kabla ya mwisho wa mwezi huu. Nilihisi mwili wangu ukitetemeka. Hii haikuwa ndoto. Baba yangu aliniuza kama bidhaa. Nilijihisi kama ulimwengu wangu wote umeanguka. Adam aliweka simu chini na kushusha pumzi ndefu. Hujachelewa Amina, unaweza kuchagua kubaki hapa na kupigania uhuru wako, au unaweza kurudi kwa baba yako na kukubali maisha aliyokuchagulia. Nilitafakari maneno yake. Kama ningechagua kubaki, ingemaanisha kuingia katika hatari kubwa. Lakini kurudi nyumbani hakukuwa chaguo tena. Nilinyanyua macho yangu na kumtazama Adam moja kwa moja. Nitakaa. Adam alitabasamu kwa kuridhika. Umefanya uamuzi sahihi. Hatua za kutoroka. Baada ya mazungumzo yetu, Adam alinipeleka kwenye chumba cha siri kilichokuwa nyuma ya kabati kubwa la vitabu. Ndani yake kulikuwa na ramani, kompyuta ndogo na silaha kadhaa. Nilihisi mshtuko kuona vifaa hivyo, lakini sikusema chochote. Mpango wetu ni huu, Adam alianza kueleza. Kesho jioni tunasafiri hadi mpakani. Kuna watu wa kuaminika wanaotusubiri huko. Nilimeza mate. Na baba yangu hatatuma watu wake kunifuata? Adam alitabasamu kwa uchungu. Usimdharau. Tayari anajua kuwa haujafika kwenye mkutano wake na yule tajiri. Naamini kuna watu wake wanaotutafuta sasa hivi. Maneno yake yalizidisha hofu yangu, lakini nilijua kuwa kurudi nyuma hakukuwa chaguo. Saa 11 jioni, nilikuwa chumbani mwangu nikijaribu kutafakari hatua inayofuata. Nilihisi mwili wangu umechoka, lakini usingizi haukuja. Ghafla, mlango wa nyumba ulivunjwa kwa kishindo. Ngo ngo. Fungueni mlango!
Sauti nzito ilisikika nje. Niliruka kwa hofu, nikimwangalia Adam ambaye tayari alikuwa amesimama mlangoni akiwa ameshika bastola. "Wamefika haraka zaidi kuliko nilivyodhani," alisema kwa sauti tulivu lakini ya ujasiri. Mlango ulipovunjwa kabisa, wanaume watatu waliovaa mavazi meusi waliingia kwa nguvu. Adam alifyatua risasi mbili na wawili kati yao wakaanguka chini. Mmoja aliyebaki alirusha kisu kuelekea Adam, lakini kwa haraka aliepuka na kumrushia ngumi nzito iliyomwangusha chini. "Toka hapa, Amina," Adam alipaza sauti. Bila kusita, nilikimbia nje ya chumba na kuelekea gereji ambapo gari lilikuwa limeegeshwa tayari kwa safari. Adam alikuja mbio nyuma yangu na kabla hatujaingia ndani ya gari, alichukua begi lililokuwa limejaa silaha na vifaa vya kusafiri. Tuliwasha gari kwa kasi na kuondoka huku risasi zikifyatuliwa nyuma yetu. Nilihisi mapigo ya moyo wangu yakiongezeka, lakini sikuthubutu kuangalia nyuma. Safari ya kuelekea kwenye uhuru wangu ilikuwa imeanza. Lakini swali lilibaki, je, tungefika salama? Na je, baba yangu angeacha kuniandama?